Azma kubwa ya kuja leo ilikuwa ni kuja hapa kuchangia ujenzi wa kanisa, na kwa kweli niwapongeze sana nyinyi ndugu zangu waumini wa hapa Kingole. Kwa kweli ujenzi wa kanisa ni wa gharama kubwa sana, lakini ili kanisa liweze kusimama, mioyo ya waumini ndio ambayo inaweza kusimamisha kanisa. Na kwa kweli kama neno la Mungu linavyosema, kutoa si utajiri bali ni moyo. Na nyinyi ndugu zangu waamini wa Kingole mmeonyesha moyo wenu kupitia matoleo yenu, na ndio maana msingi umesimama, kuta zimesimama, ndio maana tumefunga maturubai, tumesali hapa, na hii yote ni kwa jitihada yenu na juhudi zenu. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia moyo huo huo mpaka siku kanisa hili tunalikamilisha na tunasali hapa kukiwa na kimvuli na mandhari mazuri sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa hatua ambayo mmefikia. Sisi tunaombea Mwenyezi Mungu kwa moyo ambao mmeonyesha, muendelee hivyo hivyo katika kulitegemeza kanisa. Kanisa ni waamini na waamini ndio sisi. Kanisa litategemezwa na waamini. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana kwa jitihada hizi kubwa ambazo kwa kweli mmezifanya kama waamini waaminifu wa kanisa Katoliki. Na mimi niwahakikishie tutaendelea kuungana mkono kwa kadri tutakavyojaliwa ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kanisa hili linaweza likakamilika. La kuwasihi tu tuendelee kumcha Mungu. Kuna masuala mawili ambayo ni ya muhimu sana kwenye maisha. La kwanza ni sala. Sala ndiyo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ni wasii pamoja na kuja kanisani, tusisahau kusali kwa maisha yetu ya kila siku. Tukisali kama baba, mama wa familia, tunawaambia watoto wetu familia zetu zinaendelea kusimama. Lakini tukijikita zaidi kwenye sala, basi tutakuwa pia tunalinda maadili, kwa sababu watu watakuwa na hofu ya Mungu. Mimi wasia wangu kwenu ni tuendelee kusali, tuendelee kumtegemeza Mungu. Lakini la pili, tuendelee kujihusisha na shughuli za kiuchumi ili tuendelee kuboresha maisha yetu ya kila siku. Nimewaambia masuala mawili ni muhimu sana kwenye maisha. La kwanza ni sala, la pili ni kazi. Kazi ndio utu wa binadamu, si ndio hivyo ndugu zangu? Kazi ndio ambayo inatuletea maendeleo katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa kweli, kulingana na mazingira yenu ya kilimo, endeleeni kujiwekeza katika kilimo, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu wote na kila mmoja kwa nafasi yake, taifa hili linamtegemea. Kwa hiyo leo nataka niwahakikishie haitakuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho kufika hapa Kingole, kwa sababu nilikofika hapa mwenyekiti akanipangia ratiba ndefu sana. Nikamwambia mwenyekiti, umepanic, tulia kwanza, maana unanipa ratiba kana kwamba ndo itakuwa mara ya mwisho kufika Kingole. Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti pale, tutulie tu, hii ni mara ya kwanza, lakini nitaendelea kufika, ndo kama nimefungua mlango wangu kuja Kingole. Kwa hiyo niwahakikishie haitakuwa mara ya kwanza wala mara ya mwisho kusali na nyinyi hapa. Haitakuwa mara ya kwanza wala mara ya mwisho kusali na nyinyi hapa, lakini pia haitakuwa mara ya kwanza mara ya mwisho kushirikiana na nyinyi wote kwenye masuala ya kijamii vile vile. Nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia.